Niko na babu mtufu denge. Ni kweli bwana, anakula kutumia mdomo wake. Doto Makeko huyo hapo, huyo hapo.
Kauchapu.
Kalala mwenyewe anajifanya kazi zoea ndege.
Zipo tulii, unaambiwa hii picha sio ya ngapi, memori haijajaa. Mara apige mlima Kilimanjaro, mara anaeka eka huyu.
Ulisema mwambie kiredio, ulisema anaishi wapi?
Redio naishi kwa shemeji yako kwa mwanamke na shughuli kichogo kirefu, naelewa na mkeo redio content creator.
Anaelewa na mkewe au?
Ni mdomo tu anatumia na anaishi. Sasa unaendelea kuringa hivyo hivyo. Hapa
Wewe umesoma mpaka la ngapi?
kalipwa chungu mzima, hela hizi zimejaa kwenye kifuko. Kichogo kile na madini feki ana aya famba. Sawa.
Ndio utakunikatia kiwanja changu Mwanza, si unajua mimi wazee waliwahi.
Ah, waliwahi Mwanza hiyo ila wewe umechelewa hiyo. Wazee waliwahi, yeye kachelewa. Sawa, asante. Wana Mwanza tunakuja.
Mwaga.
Ndo maisha yetu hivi hivi mpaka tunazeeka. Mi bado, huyu kashazeeka.
Tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi.
Babu huyu anakwambia.
Jump jump no position.
Mzima umemwona.
Babu mzima. Yule mlafu.
Mwalimu, naomba ruhusa nyumbani kuna msiba.
Wewe ulitaka kumbaka, ndio maana amepiga kelele.
Ni kweli, kwani mtu apige kelele kwa kumbaka mwendo azimu wewe?
Yaani
Mwalimu, naomba ruhusa nyumbani kuna msiba.
wewe ni mbakaji. Kwani anapiga kelele huyu?
Yaani kwa wewe alikuwa anataka kumbaka kwa nini alie? Wewe unataka kumbaka, kwani umbake mtoto wa kike wewe?
Wewe ondoka hapa, ndio unasubiri nini hapa?
Ah, samahani. Mwalimu, naomba ruhusa twende nyumbani nikakubake. Mwalimu, naomba ruhusa twende nyumbani nikakubake. Mwalimu, naomba ruhusa twende nyumbani nikakubake.
Jesus.
Mwalimu, samahani, twende msibani ukabakwe. Twende. Mwalimu akabakwe msibani. Maskini, nishasahau.
Jesus.
Lengo langu naomba ukatusaidie kumtolea mgonjwa damu.
Hivi una akili kweli wewe?
Baba Chambuso.
Na
Mungu wangu.
vipi, ndo unaenda hospitali?
Ndo naenda lakini nani?
Mimi mwenyewe hapa nina safari. Ile nani lori letu lile la logistic moja limepinduka. Dereva kapindua container. Alafu mimi nashangaa madereva sasa hivi. Yaani sasa hivi unaweza ukawa unasafiri hivi barabarani ukakuta lori lenye container limepinduka sehemu ambayo hamna mlima, hamna nini. Mpaka mimi nashangaa madereva wamerogwa kwa sababu unapindua afu mle ndani sasa kuna nani? Kuna tiles. Maana sasa tiles zitakuwa hazifai.
Pole, hebu ngoja tuache haya.
Ah, yaani hamna kitu kigumu kama logistic.
Pole ndugu.
Logistic
Nimepigiwa simu huko tena hospitali. Huyo mgonjwa.
amefariki.
Mbona amefariki?
Ah, sasa umesema umepigiwa simu na unaongea kihuruma.
Sasa ndo una nini? Nimepigiwa simu mgonjwa anasema anahitajika damu. Hapo sasa ndugu na penyewe anasema kule kwa sababu wapo tayari kule hospitali.
Hana damu.
Hana damu, anatakiwa aongezewe damu.
Afu maisha, yule mtu alikuwa avuti shisha, avuti bangi, avuti sigara, anywi pombe. Mbona akaumwa magonjwa mengi hivyo? Afu kuna watu wanakiwesha tu hawaumwi.
Ndo hivyo utafanyaje? Sasa kule hamna mtu mwenye group O.
Ah, kwenye ndugu wote.
Hamna hata mmoja.
Ah, lakini grupu si unaweza ukachora tu.
Kachora vipi tena Baba Chambuso?
Oh, unashindwa kuchora oh.
Wewe si una ndo wewe
Chora oh hewani mnatoa damu.
si una group O jamani.
Unasema?
Wewe si una group O Baba Chambuso, utafanya hiyo hiyo ndo inahitajika kwenye kumsaidia.
Mimi O plus. Wataka O plus? Nimekukimbia kwenye O tena umenikamata kwenye plus. Hivi hamna O minus?
Yaani hilo hilo group lako ndo anahitaji.
Hebu ngoja kwanza. Kwa ujumla hadithi yako inatufundisha nini?
Katoe damu.
Yaani lengo lako, hebu nenda kwenye point.
Lengo langu naomba ukatusaidie kumtolea mgonjwa damu.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe una nini wewe? Yaani kwani umezunguka kote kwenye ndugu zako wote, babako mkubwa Kisemvule anashindwa kutoa damu, au yeye anatembelea maji mwilini, au hana damu kama kunguru? Mamako Bicheka ashindwa kutoa damu, mzee Ndunguru ashindwa kutoa damu, mshenga wetu mzee Mponda kala chumvi, mnashindwa kumchukulia damu, mje kunichukulia damu mimi, damu inachemka. Na mimi niko kwenye logistic.
Sasa ndio hiyo iloni.
Yaani hapa mimi kazi yangu yenyewe logistic inanikausha damu. Tena wewe mnataka damu yangu. Niwape mahali, nioe, niwasaidie ukoo wenu. Juzi mmevunjikiwa nyumba, imeingia mafuriko. Nimesaidia kuijenga. Ndugu yako juzi kaliwa na mamba akatemwa. Nimemsomesha shule. Tena nitoe na damu? Hebu wewe.
Baba Chambuso, mambo yako na nini sasa nini?
Hebu nisikilize wewe.
Watu wamesema wewe ndio utusaidie, wewe ndio mwenye group O.
Watu wamesema wewe, hao wengine wote hawana damu eh? Wanatembea na maji, sio? Au wana supu mwilini.
Dachiku ni group A, lakini sasa haiwezekani wewe group O. Hebu fanya msaada.
La machifu mmeshindwa kutoa damu kwa la machifu. Mmeshindwa. Wewe ndugu zako wote hawana damu mpaka mchukue kwangu.
Ile haiwezi.
Hebu angalia majukumu yote tena mimi ninayotoa na bado mnataka damu yangu. Nyi mavampire.
Sio mavampire, sasa kama sele damu yake ndugu yangu. Ndio haiwezekani kabisa.
Nasemaje? Damu nyinyi ndugu wote mpo. Hebu hivi wewe. Babu yako mzee Lupapa ana damu?
Unachelewa. Sasa hizo damu za wazee zinaweza zikafanya kazi Baba Chambuso, mbona unakuwa hivyo? Na mida ndio hii.
Acheni mambo yenu bwana. Dereva yule anaoendesha mzee Mchopa ana damu? Yaani nyinyi damu mimi, hela mimi, majukumu mimi. Mi kazi yangu yenyewe logistic inanitoa damu. Nyinyi tena bado mnataka damu.
Tantoboa saa macho jamani.
Hebu sikiliza, huyo mgonjwa kama kufa afe bwana.
Afe vipi na wakati wewe una group O positive jamani?
Sikia, na namba aliyekuwa mstahiki meya wa jiji anaitwa Omari Kumbila Moto. Ye ni diwani Vingunguti. Kila siku anachinja wanyama pale, damu ziko nyingi tu.
Sasa damu ya ng'ombe
Tena pale mnapata so group O, mnaweka na huku moja inakuwa group 10 plus. Mgonjwa alikuwa na midamu hii.
sasa damu ya ng'ombe ukamtilia binadamu kweli jamani?
Ah, kuna kitu anaweza akaweka pale wakae marineti. Wenyewe wanajua bwana jinsi ya kuchanganya changanya. Anaweza hata kama umewekea damu ya nyani akawa anaruka ruka hivi mgonjwa.
Utakuja kuumwa Baba Chambuso, utapata shida, sijui nani atakaye kusaidia.
Wewe sikiliza, kamwekeni damu ya mbwa akitaka kujua anafanya hivi. Usinisumbue hivi. Damu damu. Hebu nipe vile vinywaji vyangu. Wewe kila kitu mimi nafanya damu. Damu. Damu dambuka.